Kwambia sasa.
Yaani leo umekuwa
Ndio ni
Bwana, mimi nitaacha mpigane, hebu acha.
Kumbe ni mwendawazimu, wewe ni mwendawazimu polisi.
Hizo ni laana zangu zitawamaliza.
Ananipigaje kama hivyo? Ananipigaje kama hivyo? Ananipigaje kama hivyo? Mimi nimemfanya niache, niache. Niache. Hivyo ndivyo nipiga ameniumiza, niache. Mimi lazima nimpige huyu kwanza kidogo. Kwa nini anipige mimi? Kwa nini anipige? Nimemfanyaje?
Hem, tulieni basi. Wewe dadangu, hem njoo. Hem subirini kwanza. Jamani, sisi ni watu wazima, sawa? Tutapigizana makelele kwa muda wote, maugomvi. Jamani, dadangu basi. Eh? Hem kaeni chini basi tuongee jambo liishe. Oya amani, hem kaa chini. Sawa, acha kupigana na watoto wa kike mwanangu. Umekuja hapa na jambo lako, si ndio? Kaa chini, sogea hapa, kaa chini. Tulia. Dada mtu, hem kaa chini tuongee tumalize. Eh?
Na yeye njoo si aseme tu. Aseme.
Niseme nini?
Sogea basi ujue tuzungumze.
Mjui. Wewe mjui huyu?
Simjui.
Namsikia, kaeni chini basi.
Niseme nini?
Kaeni chini. Kaeni chini tuzungumze. Hem mwanangu, mkalishe chini mwanamke wako tuongee basi. Dadangu, hem kaeni chini tuongee swali liishe basi jamani.
Kwa hiyo wewe na maisha ulikuwa unatoka na huyo hapo. Eh?
Uliniona?
Sasa nilikuwa kwamba haya.
Wewe mjui huyu?
Kwa hiyo kwamba hii mimba imetoka wapi?
Wewe usho kwenye nimebeba mimba mimi.
Ah, kwa hiyo kwamba huyu hapa kwa hiyo
Enjo, mbona rafiki yako anaongea ukweli Enjo?
Alafu Ah, wewe
Bwana, sema ukweli. Kaa chini,
Aseme. Kwa nini anakataa kusema?
Unasikia?
Aseme.
Ah, kwa wewe ndo chanzo, si ndivyo? Kwa wewe ndo chanzo. Ulikuwa unapokea hela zake? Ulikuwa unakula
Basi, hebu nisikilize kwanza, nisikilize kwanza wewe.
Yaani wewe kumbe sio.
Ah, wewe unasikia, nisikilize kwanza, nisikilize, wewe nisikilize kwanza.
Sasa itakuwa mwanamke.
Wewe, nitakupiga makofi, hebu nisikilize.
Takataka hii, nikatoka takataka.
Ah, hebu nisikilize, wewe, nisikilize, nisikilize kwanza, nisikilize.
Mbona ulikuwa lake?
Hivyo wewe dada ukinyang'anya mimi kaleti na bwana.
Mbona ulikuwa lake?
Kaleti na bwana.
Mbona ulikuwa lake? Ilikuwa ulikula lake?
Em kaeni.
Ilikuwa
Ah, subia, wewe ulikuwa unatoka, ulikuwa unatoka.
Wewe mimba unayo?
Ah, subia, subia kwanza na wewe, subia kwanza. Wewe ulikuwa unatoka na huyu, ulikuwa utoki na huyu.
Dada yangu, mtuambie tu ukweli jambo liishe.
Wewe ulikuwa unatoka na huyu, ulikuwa utoki na huyu.
Si useme tu ukweli, sema tu ukweli.
Mbona
Umeshaenda kuna hela za kukaa watu. Sema ukweli.
Nakuuliza, nakuuliza haya huko ya kuhusu. Nakuuliza mimi hapa. Wewe hapo ulikuwa unatoka na huyu, ulikuwa utoki na huyu.
Okay, fine. Kaa.
E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, kumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana. Yes, it's me Zompa again, kama kawa, kama dawa, kama kawaida. E bana, tuko kikaangoni na tulikuwa na sakata la Abasi na Nara. E bana, na masikitiko makubwa kuwaambia kwamba Abasi ameachwa na Nara. Nitawaleteni mrejesho wake, lakini nina masikitiko makubwa kuwaambia kwamba Abasi hivi sasa ameachwa na Nara. Ilikuwaje? Ngoja nitamtafuta Abasi, tutakatazungumza tujue imekuwaje. Lakini kwa taarifa nilizopo, Nara jamani, sasa hivi amebadilika na amechangamka sana. Sasa sijui baada ya maana kuna baadhi ya vitu tayari alishaanza kupewa, kwa mfano pesa za mirathi alikabidhiwa, bado tu kupewa zile hati za maeneo. So hilo ni jambo lingine tutakuja nalo, na namshukuru Mungu sakata la blaza yangu pale na madam limekaa fresh na sasa hivi maisha yao yanaendelea. Bwana, niko na my brother. Alinitafuta ni muda mrefu kidogo, tumezungumza mengi sana, tumeongea vitu vingi sana, lakini akaniambia bwana Zompa, mimi nitakuja ili uweze kunisaidia jambo langu. Umeona bwana. Sasa baada ya mimi kumalizana na hili swala langu la madam, nikasema ngoja nimkaribishe brother awe wa kwanza, nimsikilize ana jambo gani na vipi ambavyo tunaweza tukaliweka sawa. Brother, karibu sana Kikaangoni. Hii ni sehemu ambayo siri zote zinafichuka na ukweli unawekwa wazi. Ndio maana halisi ya nini Kikaangoni. Karibu brother.
Ah, blaza, wanawake sio watu. Wanawake sio watu kabisa. Yule wa kunikatia mimi simu, wa kunikatia mimi simu.
Yaani kukukatia simu kivipi? Mimi sijaelewa. Yaani kakukatia simu vipi yani?
Yaani huyu ni mtu wangu wa muda mrefu. Niko naye muda mrefu, nimempangia chumba na alikuwa na ujauzito wangu, sasa hivi kaniambia mtoto amefariki. Yaani ni kitendo ambacho kinachoniuma.
Ni mtu wako.
Ni mtu wangu eh.
Hebu nisikize kwanza brother. Hebu naomba kabla ya huko ulipoenda, jitambulishe kwanza, wewe ni nani? Umekuja kutokea wapi? Na hilo jambo lako afu tuelezee kuanzia mwanzoni limeanzia anziaje mpaka mmefikia hapo. Ili watu wapate kuelewa eh.
Kwa majina naitwa Mairo TZ.
Mairo.
Nickname. Majina yangu kabisa ni Ismail Swaleh Khamis.
Ndio.
Ndio. Nilikuwa na mweza wangu ni muda kidogo.
Yaani wewe umekuja kutokea wapi?
Natokea Arusha, ni mfanyabiashara.
Ndio.
Nilikuja Arusha, nilienda kufuata mzigo Kariakoo, nikakutana na mtu wangu mara ya kwanza.
Huyu dada.
Huyu dada. Si umeona blaza? Nimekutana naye Kariakoo, nikamapproach akanielewa kiukweli. Tukaelekezana, akanipa statement yake moja mbili tatu, nikafanikiwa nikampangia chumba.
Umempangia chumba.
Nimpa hela nikampangia chumba.
Wapi?
Kwa maelezo yake anasema anakaa Tabata Barakuda.
Tabata Barakuda.
Lakini sipajui kwake.
Oya. Yaani ulimpa hela lakini alipoenda kupanga wewe upafahamu.
Yaani sipajui kabisa. Sio kumpa, yaani nimemtumia hela 1,800,000.
Na hiyo ilikuwa kitambo hiyo.
Yaani kitambo, kitambo ila tulikuwa tunawasiliana. Baada ya kumwambia tu nimefika da tu. Ndio mizengwe simu hapokei, anani blue tick.
Yaani nataka nijue kwa sababu unajua hapa katika ulivyofungua umeongea haraka haraka kidogo. Umezungumza, nimenoti vitu vitatu. Umekutana mwenzako Kariakoo.
Ndio.
Umempangia chumba.
Ndio.
Amesema ana mimba. Sasa hivi anakwambia mtoto amefariki. Yaani nataka hii story uipangilie vizuri kwamba imekuwaje katika kuanza kuwasiliana kwenu mpaka mkafikia kwenye nyumba, mpaka mkafikia kwenye mimba, mpaka mtoto kafariki. Hii imekaa kaa vipi?
Yaani kiuhalisia wanawake
Mmekutana wapi? Maana unaniambia kwake alipopanga haupajui, si ndio? Sasa kama kwake haupajui, hiyo mimba umempa vipi?
Nikija da tunakutana tu roji. Yaani nikukutana tu roji hivyo. Yaani ndio hivyo. Yaani situation imekaa hivyo. Yaani ananichanganya na ananipa maumivu blaza. Yaani ni maumivu. Yaani unajua maumivu ambayo yanapelekea. Yaani mimi nisha taarifu wazazi wangu na mpaka washikaji wenyewe wanajua kwamba yule ni mtu wangu na lengo langu yani kiukweli, yani huo ndio uhalisia. Lakini kinachonichanganya kwa nini, yani kwa nini nafika da? Haya sawa, mtoto ametangulia mbele zake, basi anishirikishe vipi kuhusu yeye na mimi kuonana, imekuwaje? Yani imekuwaje ndio ninachotaka kujua, nisaidie. Niko.
Oh. Ni umeongea vitu vitatu. Umezungumza kufuata mzigo Kariakoo, umekutana na mpenzi wako kwenye moja naambika kwambia ana mimba, umemhudumia, mtoto amefariki. Nataka nijue sasa, yani nipe maelezo, ilikuwaje ukampa ujauzito ili hali unaniambia kwamba hata nyumbani kwake hujawahi kufika?
Blaza, kiukweli. Kiukweli huyu mwanamke ndo yani amenifanya mpaka yani nakuwa kama sijielewi vizuri. Yani nikifika tu da tunakutana lodge. Yani ni watu wenye kukutana lodge. Lakini baada ya kuona ile hali sio nzuri nikaamua nimpangie kama mtu wangu, yani kama mtu wangu wa maisha kabisa. Sababu hiyo ndio key point yangu kwake yeye.
Before mlikuwa mnakutana lodge, lakini baadaye ndo ukampa hiyo pesa yeye aende akapange.
Akapange ndio.
Na haujawahi kufika hapo alipopanga.
Sijawahi kufika kabisa kwake.
Kwa baada ya wewe kumpa hiyo hela, hata kama ulivyokuwa unaendelea kuja, mlikuwa mnaendelea kukutana lodge.
Tulikuwa tunakutana lodge.
Ukimwambia vipi nije huko mjengoni, alikuwa anakuambia nini?
Hapa yani ni mtu wa kunipigisha viswahili, viswahili. Kwa hiyo iko kitu ambacho kwanza kilinifanya mimi nikastuka kwenye moyo wangu. Lakini sikujali kutokana na nini? Nimempenda, yani nimempenda, yani nimempenda. Lakini tunapoelekea kuna maamuzi yoyote naweza nikayatoa juu yake.
Kivipi yani?
Yaani blaza ni ngumu kuelezea, lakini tambua hilo.
Kwa mwanangu we Arusha upo kwa ajili ya biashara.
Ni biashara tu, ni biashara tu.
Na kwa muda mwingi unakuwa Arusha.
Ni mtu wa Arusha.
Ehe, na hii swala mimba alivyokueleza kwamba yeye ana mimba imekaeje?
Alivyoniambia mimi nina mimba, mimi nimekubali kama mwanaume, ni damu yangu na sitoweza, yani sitoweza kuitelekeza. Mimi ni mwanaume unajua eh. Swala la mimba mimi nalifurahia. Nikaa nahudumia kama mzazi, sijui yeye alinitranslate vipi kuhusu yani kuwa na mimi, yani alinichukuliaje? Akitaka hiki nafanya, akifanya hiki nafanya. Leo hii ananiambia mtoto amefariki. Yani hiko ndo kitu kinachonichanganya. Na mimi nimefika daa, aniweke yani aniweke wazi, nijue, yani nijue na tunafanyeje.
Kwa ina maana ni ulikuwa unahudumiaga mimba mpaka ikafika hatua alijifungua maana yake.
Kajifungua kwa maelezo yake. Nitumie picha ya mtoto, ananitumia kichogo, ananitumia nini, yani sielewi, nikaona Yani kichogo, so, mtu yani kama so, yani unajua wanawake ni watu ambao wanachanganya sana akili bro.
Yaani kichogo kivipi?
Yani kichogo, yani mtu aonekane reality. Anyway, nikajua labda Blasa usicheke, wanachanganya wanaumiza. Yaani inafikia hatua mtu unaweza ukafanya maamuzi magumu, inaumiza.
Ah, pole, Halo.
Yaani blaza inakata. Yaani
Pole sana brother. Yaani nachocheka ni kwamba yaani jamani nacheka kama mazuri lakini kwa kweli jamani brother amekuta tukio gumu. Unasema nikajua kwamba umeomba picha unatumia Wanawake.
Natumia vichogo blaza.
Wanawake. Jamani wanawake nyinyi jamani mna nini?
La blaza usiombe.
Eh? Kwani mtu anahudumia mimba mwisho wa siku umejifungia unamtumia kichogo. Yaani amekutumia picha ambayo mtoto anaonekana huku.
Anaonekana upande.
Akwambia ndo kwako.
Bado usiombe akakukuta. Ni kitu ambacho kinachanganya. Ila nataka nijue. Yaani kitu kilichonileta hapa nataka kujue hitimisho ni lipi.
Dada zangu.
Cheke kaka.
Alo jamani dada zangu. Yaani haki ya Mungu wanawake wana drama nyinyi. Kameramani unacheka mikono kaza shuti. Mara kameramani kacheka mchezo ni. Jamani wanawake. Wanawake. Wanawake jamani nawaita mara tatu jamani. Mtu amehudumia mimba, umejifungua, tuma picha basi amuone mtoto, unamtumia kisogo. Sasa anajuaje yaani kwamba maana yake ndo aone kichogo kwamba ndo umefanana na mtoto ama ni nini au lengo lake ni nini?
Yeah.
Kwani ulivyomuuliza kwa nini unanitumia mtoto picha ambayo mtoto haonekani, amekujibu nini?
Ameniambia ikifika tu 40, ikifika 40 tu atanitumia mtoto full. Yaani lakini nikaona kama itakuwa too late, ndo nimefika Dar sasa hivi. Yaani nimshuhudie tu mwanangu.
Ako lengo lako wewe umuone mtoto.
Eh, mimi si ndo baba mtoto. Mimi si ndo baba mtoto. Sina haki ya msingi kabisa kujua mwanangu anaendeleaje na vipi yani vipi kuhusu mwanangu maendeleo yake, Pampers juu yangu, kila kitu juu yangu. Yaani nafanya kama baba. Ehe, sawa. Mwisho wa siku kabla ya 40 siku ya pili yani nafika Dar mtoto amefariki. Yani ndio nachotaka kujua, yani situation hapa ilikuwaje kuwaje blaza. Yani nahitaji msaada wako.
Amekwambia mtoto amefariki.
Amefariki eh.
Na kwa nini hajakualika kwenye msiba?
Iko kitu ndo nimefika Dar nijue. Yani ndo nachotaka, yani mimi ndo nachotaka kujua. Yani conclusion iko wapi? Yani ndo yani
Ah, pole sana brother. Pole sana mwanangu. Na halo. Ndio maana tunaambia jamani, wanawake tuishi nao kwa akili sana. Maana hii noma. Kwa yani ghafla mtu mara mtoto amefariki. Alafu hizi stori za mtoto kusema amefariki fariki wanazipenda wanawake. Ah! Sasa umesema siku ya tatu umemtafuta toka ulivyokuja Dar hapatikani.
Yes.
Kwenye simu.
Ndio.
Baada ya kukwambia mtoto amefariki.
Ndio.
Maana hujui hata huo msiba uko wapi sasa.
Yaani kiukweli, yani wakunisaidia kabisa. Nimekufuata wewe kama yani kama uwe shahidi, yani shahidi kwa watu wengine ama uwe mvumbuzi kwa wanaume wengine ambao tunakuwa yani wanakuwa kama mimi hivi, yani ukiguswa yani unatoa, ukiguswa unajua yani inafikia stage yani unakuta mtu da, kuna rafiki yake ambaye yani tulikutana siku hiyo hiyo, kesho yake wakati wa kumiti alinitambulisha rafiki yake. Yani huenda kupitia yeye tukapata chochote.
Ah, una rafiki yake mbona unawasiliana naye?
Ya rafiki yake na mawasiliano naye. Nakumbuka alinikataza nisiwasiliane naye, ni block, lakini sikufanya iko kitu.
Au kumblock?
Sikumblock kabisa. Yaani tunaweza tukapata kitu kupitia yeye. Yaani naomba unisaidie
Na ina maana rafiki yake anakufahamu tu fresh.
kabisa kabisa.
Ah. Inawezekana kweli rafiki yake akawa na hizi details eh. Inawezekana akawa anajua. Si ndio ulimkuta naye?
Anajua. Lazima awe anajua.
Na kwa nini alikukataza usiwasiliane na rafiki yake? Au ndo alishaanza kuhisi kwa sababu anakuzingua? Kwa nini alikukataza usiwasiliane naye?
Yani ninavyowaza mimi, yani kama yeye mwenyewe aliweka plaque. Yani ni yeye mwenyewe alishajua tukio linaloenda kuendelea. Kwa hiyo yani mimi nachotaka kujua, yani wewe nisaidie unikutanishe tu na rafiki yake. Hivyo tu.
Sasa rafiki yake una namba zake?
Nazo.
Una namba zake?
Eh, nazo.
Ukimpigia si anapokea?
Eh, anaweza akapokea.
Basi mpigie simu afu mimi niongee naye. Mpigie simu. Au mpigie. Jamani. Ah, wewe tumpigie rafiki yake na huyo mwanamke wake. Tumuombe afike. Pengine yeye akija kuna kitu ambacho tunaweza tukakigundua. Nasoma. Na jamani dada zangu, alo mnatupiga. Yaani mnajua kutupiga. Mpigie tu, mpigie mtie loudspeaker nipe mimi niongee naye. Mnajua kutupiga. Ah! Mtu anahudumia mimba mtoto
Ngoja msikilize.
Anaongea naye. Hello.
Hello.
Nakuaje? Juliana.
Poa.
Uko poa?
Niko poa. Naongea na nani?
Ah, unaongea na Zompa. Unamjua Zompa?
Namsikiaga tu.
Ah, sasa katika kipindi changu hapa kuna jambo nilikuwa nafanya. Yeah, so unajua kama nafanya kama content, ma challenge ya nini.
Yeah.
Ehe, sasa hapa kuna jambo nilikuwa nafanya, kuna mshikaji hapa amekuwa. Nahisi mwenye hii namba unamfahamu.
Sikumbuki.
Ah, ulikuwa save? Ehe, sasa huyu mshikaji bwana yeye ametokea Arusha, anasema kuna shoga yako mmoja alikuwa yeye ni mpenzi wake, mnafahamiana naye, jamaa anatokeaga Arusha huko.
Shoga yangu gani? Maana ninao wengi.
Eti anaitwa nani?
Mm?
Mpenzi wako anaitwa nani?
Naitwa Angel.
Anasema Angel, Angel, Angel. Kuna mshikaji mmoja anatokaga Arusha huko, mpenzi wake.
Ah, nimeshamkumbuka.
Ehe, sasa mimi hapa naomba nikupe location. Muda huu uko wapi?
Nipo nyumbani.
Ehe, naomba nikusumbue dada yangu, nitakupa ya usumbufu. Na kuomba uje unisaidie hapa, tumsaidie huyu mshikaji bwana. Ana kipengele bwana. Sasa mimi nafikiri yani kwenye simu hapa tutaweza kukizungumza vizuri. Naomba ufike hapa ofisini kwangu, mimi nipo nakutumia location, unakuja hapa umuone, alafu tumsikilize mimi na wewe anachokisema kuhusiana na huyu shoga yako.
Haya, sawa.
Anakutumia location sasa hivi hapa. Nikikata tu.
Haya, poa.
Ah,
Basi unaona.
Amekubali sasa. Nani? Toa loki tumtumie location. Jamani, toa loki.
Nimekwambia wanawake wote hawa miayusho.
Sawa. Jamani, ngoja
Toa nijui shemeji yake.
Ngoja nimtumie location aje, pengine udada nani Juliana anaweza akatuelekeza kitu hapa. Nimtumie location. Da, mwanangu, muda mwingine masuala ya wanawake anataka umakini sana mwanangu.
Shemeji ananikana, yani juu.
Ah, amesema mani marafiki marafiki zake anao wengi.
Hapana. Hapana, ndo wanawake walivyo blaza.
Anasema marafiki anao wengi, kumbe ushaye kumtumia tumia dividusu. Kaja kumpata hela ya soda shemeji yako.
Ah, sana nimempa.
Sana.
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 Ila katikati tulipoteana.
Eh.
Katikati tulipoteana nikaa na dili tu na huduma za matumizi za mwanangu. Yaani ndio hivyo.
Baada sawa sawa.
Ndio nilichokuwa na
Basi jamani, mi nafikiri kwa sababu nimeshaongea na Juliana, so this time naomba tumsubirie Juliana afike. Baada ya Juliana kufika, tumsikilize, pengine atatuambia zaidi kuhusiana na shoga yake. Umeona bwana eh? Yeah. Bidada ameniambia ameshafika kwa bibi hapa, so nafikiri kutoka kwa bibi kuja hapa sio mbali, so nahisi atakuwa tayari ameshafika mwisho wa location, anakuja. Hebu pigie pigie, anakuja hapa sasa hivi, kwa ngoja tumsikilize ilikuwaje, maana brother kidogo maelezo yake naye hayajanyoka brother. Eh, umefika mwisho wa point?
Yeah.
Ehe, sasa hapo ulipofika kuna mageti mawili. Geti la mkono wako wa kulia kutoka huko ulipotokea ni jeusi. Naomba uingie kwenye hilo geti jeusi. Ukija kwa mbele unaikuta nyumba nyeupe inakuangalia. Sawa?
Sawa.
Au ngoja nitoke nje nikuangalie.
Na ungeenda nayo
Ah, hamna, kashafika, kwani muangalie tu. Karibu sana mgeni. Mwanangu sogea kwa hivi, mgeni akae katikati. Au mgeni njoo kae kwa hapa. Mwanangu sogea kwa kule.
Yapi?
Sogea kwa hivi kidogo.
Sa,
Dada yetu dada Juliana. Uko poa?
Poa.
Ulipotoka?
Salama.
Ulipotoka wajambo? Eh? Okay. La kwanza mimi ni kushukuru kwa utu wako kwamba ulikuwa unafanya shughuli zako lakini umeheshimu Kwa heshima yangu na umeweza kufika, so ni kitu kikubwa sana. Bila shaka mshikaji unamfahamu.
Namfahamu.
Unamfahamu sana au kidogo?
Sana kidogo.
Sana kidogo. Sasa moja msalimia, si shemeji yako huyo?
Alikuwa.
Alikuwa shemeji yako. Kwa nini umesema alikuwa? Yaani wewe una taarifa za kuachwa huyo jamaa, kuachwa kwake?
Eh, nazo.
Eh? Yaani taarifa za huyu jamaa kuachika wewe unazo?
Mm.
Eh bana. Unaweza kutupa hizo kwanza kuachwa kabla hatujaendelea sisi. Yaani imekuwaje ka wewe uliambiwa lini kama huyu bwana kaachwa?